Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa, leo tutakwenda kuangalia tabia ambazo zinaweza kusababisha ukawa maskini na ukawa mtumwa wa maskini. Tabia ya kwanza, kuishi juu ya kipato chako. Kama wewe kwa mwezi unaingiza 100,000, halafu unatumia shilingi 150,000, itakuwa ni vigumu sana kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye utajiri, au itakuwa ni vigumu kutoka hapo ulipo sasa kusonga mbele zaidi. Kama unataka kutoka hapo, hakikisha unaishi chini ya kipato chako. Inamaanisha kama unapata 100,000, hakikisha unatumia labda 70,000 au 60,000, inayobaki uweke akiba. Lakini kama kipato chako kipo chini alafu matumizi yako yako juu, itakuwa ni vigumu sana kutoka hapo ulipo na usonge mbele zaidi. Lakini pia tabia ya pili, kutumia pesa ambayo hujaipata. Watu wengi mnapoweka makubaliano kufanya kazi, mtu anaomba advance, yaani anaomba pesa kabla ya kufanya kazi. Hiyo imesababisha watu wengi wabaki kwenye maskini, kwa sababu mtu anamaliza kazi, anamaliza kujenga nyumba, anamaliza labda kazi aliyopewa, pesa yote ikiwa imeshaisha, anamaliza kazi alafu anaanza kuingia kwenye madeni. Hiyo ni mbaya sana. Hakikisha unapata pesa ambayo umeifanyia kazi. Usichukue advance. Advance itakuacha kwenye utumwa wa maskini. Lakini pia tabia tatu, kukopakopa ovyo. Tabia kukopakopa ovyo itakufanya uendelee kuwa maskini maisha yako yote hapa duniani. So kama hutaki kuwa maskini, acha kukopakopa ovyo. Kama unachukua mkopo, chukua mkopo mkubwa, tena mkopo wa malengo. Usichukue mikopo isiyokuwa na malengo. Usichukue mikopo kwa ajili ya kufanya sherehe. Usichukue mkopo kwa ajili ya kuwalipia watoto shule. Usichukue mkopo kwa ajili ya kujenga nyumba. Usichukue mkopo kwa ajili ya kununua chombo cha usafiri. Kitu cha nne, tabia ya nne, kushindwa kuweka akiba. Kama wewe hujajijengea desturi ya kuweka akiba, itakuwa ni vigumu kutoka hapo ulipo, kwa sababu akiba hiyo ndio itakusaidia kuanzisha vyanzo vingi vya kipato. So kama huweki akiba, huwezi kusonga mbele. Kama huweki akiba, sasa sana mtu ambaye hana miguu, utabaki hapo hapo miaka nenda miaka rudi. So kama unataka kumove forward, hakikisha unaweka akiba kila siku. Hata kama utaweka shilingi 100 au 200, ukijumuisha ndani ya miaka 10 au miaka 20, utakuwa umeshaweka pesa nyingi zitakazo kusaidia kuanzisha vyanzo vya mapato. Lakini tabia ya tano, kuishi bila kufanya kazi. Kuna watu wamekuwa ni wavivu wavivu, ni watu wavivu, yani tu hataki kufanya kazi, muda wote upo nyumbani, muda wote anazurura zurura mitaani, muda mwingi amelala. Kama wewe hupendi kufanya kazi, hakika hutaweza kuwa tajiri. Kama unataka kuwa tajiri, hakikisha unafanya kazi. Kutaka kufanya kazi ni dalili ya umaskini na utaendelea kuwa maskini maisha yako yote.